Mange Kimambi ametupa dongo gizani, na hili dongo linaenda kwa Zuchu moja kwa moja kwa sababu amekuwa akimuita king'ang'a kwa Diamond Platnumz, aliyekuwa yeye anadhani kwamba Diamond ampendi Zuchu ila anataka kumtumia. Sasa unafahamu Hamisa Mobetto weekend hii ametrendi sana na Aziz Ki pale ambapo walifanya engagement, lakini pia wamefunga ndoa ambapo tunasubiria harusi tarehe 19 kwa maana ya siku ya Jumatano. So Mange ameweka hii hapa picha huyu mdada akiwa anachungulia kitu fulani na akaandika vile king'ang'a anachungulia wenzie wanaolewa bila kutumia nguvu, kwamba Zuchu labda anatumia nguvu kuolewa na Diamond Platnumz, si ndio? Kwa hichi ambacho amekiandika hapa, na unafahamu Mange waga anamuita Zuchu king'ang'a kwa Diamond Platnumz, si ndio? Huyo ameweka emoji za kucheka, huyo amecheka pia, anasema kwani hujaona ujumbe wa Dai? Amesema wana jambo lao suni, si ndio bwana? Diamond aliposti kwenye Valentine Day na akaandika ujumbe mzuri sana kwenda kwa Zuchu. Of course nilikuwekea hapo story hapo, pita chini unaweza ukaiona. Huyo anasema ila Zuchu akiolewa anafaa kukushukuru kwa kumpigia kampeni, maana Simba atamuoa ili akukomeshe wewe tu Mange, naye Zuchu atafurahi, amini atafura bichwa, fanya bidii, si ndio? Huyu anasema Mungu atamtendea Zuchu na wanawake wote wenye ndoto ya kuolewa pia inshallah. Okay, huyu anasema we naye unaboa, umezidi kumsimanga binti wa watu. Kwanza wewe na yeye tofauti, wewe mtu mzima sasa hivi, shughulika na watu wazima wenzako ka. Okay, huyu anasema Mange, mbona uongelei Mama Ki anavyotapika huko uko kimya? Kama usikii relax dada. Anaicheka leo kesho atalia, acha kuwadhihaki watu. Umeelewa vizuri. Huyu anasema Mange mpumzishe dada wa watu jamani, yaani huyu Hamisa mwenyewe kaolewa kwa kufosi mambo, katembea na Yanga nzima. Heri Zuchu mama yake Aziz Ki amtaki Hamisa, ila unamwonaga Zuchu kuwa Madangote amtaki as if ni issue sana. Kama sio issue mbona wewe mama yake Azizi hamtaki Hamisa, ila umekaa kimya, chuki zako kwake hazimsaidii kitu. Hiyo ameandika hivyo. Anasema okay sawa. Huyu anasema wewe una tofauti na Mavi and I don't understand why people they giving attention on stupid issue. Kiufupi hujielewi kama watoto wa chekechea tu ambao wanatembea na makamasi piano pia, na sio tu kwa mtu mmoja ila ni kwa watu wengi, na sikufichi watu ambao ni mashabiki zako thinking capacity yao ni ndogo sana. Huyu ameandika hivyo. Huyu anasema yani siku Zuchu ataolewa na Diamond anapaswa kumshukuru Mange. Huyu anasema why are you after that little cute girl, can't you mind your own business? Hata kujibu cause ana vitu vingine muhimu vya maisha ya kufanya. Huyu anasema wewe mbona umekuwa ukihangaika sana na huyu msichana mdogo ambaye ni mrembo, mfanya mambo yako bwana, mbona hata kujibugi? Umeelewa vizuri. Anasema Zuchu kiboko, kichambo kimoja tu cha tangu mwaka jana mpaka leo bado unahaha kama nzi unataka kula kidonda kilichooza. Kwa hiyo ndio hivyo, huo ni ujumbe wa Mange Kimambi kwenda kwa Zuchu, lakini comment ni nyingi kweli kweli. Kila mmoja amezungumza kwa upande wake. Huyu anasema to the contrary, Mange is attacking Zuchu ili Diamond apate hasira to prove her wrong by marrying Zuchu. Lol, too much wisdom. Okay. Huyu anasema kwamba hicho anachokifanya ni kuhakikisha kwamba Diamond anamprove wrong Mange na kwa kumuoa Zuchu. Okay, sawa. Hivyo ndivyo ambavyo Mange Kimambi ameandika. Mtazamo wako ni upi kuhusiana na hiki ambacho Mange amekiandika? Hii ni VOT Media, hakikisha umesubscribe kwa ajili ya kupata taarifa nyingi zaidi.